Hospitali karibia mara tatu, hospitali kubwa, anapimwa, wanaambiwa hamna ugonjwa. Sasa ikaonekana bora tu aende nyumbani. Sasa nilipoenda nyumbani, ugonjwa ulizidi kuwa mkubwa. Jumatatu mama akanipigia simu akaniambia, baba yako hanywi maji, hatembei wala haongei. Tumbo lilikuwa linaunguruma sana, anakimbia chooni, yuko Kigoma.
Yuko wapi baba yako? Sawa.
Sasa wakampeleka hospitali, wiki ya kwanza akamwambia hamna ugonjwa. Wakamrudisha nyumbani, hali ikarudi tena. Wakamrudisha hospitali tena, wakamwambia hamna ugonjwa. Sasa mama aliponipigia simu, nikamwambia mama, mpe baba simu niongee naye. Akampa simu. Baba kuongea alikuwa hawezi, lakini nikamuuliza baba, una imani? Akaniambia mwanangu, mimi na imani, mbona kila kanisani naenda? Nikamwambia baba, mimi naenda kwa mchungaji sasa hivi. Sasa Jumanne nikaja hapa tukaonana na baba, kuna vitu vilitokea vingi sana. Akaniambia nenda nyumbani. Ukifika nyumbani mpigie simu baadaye jioni. Jioni nilienda nyumbani, sikuenda popote. Nikampigia baba yangu simu. Akaongea, nikashangaa. Nikamwambia baba, vipi? Jumatano nilikuja hapa nikasikia kuomba sana. Niliomba kwa nguvu. Alhamisi asubuhi nampigia baba simu. Yaani kama vile hajawahi kuumwa hata siku moja. Kama vile hajawahi kuumwa.
Piga Yesu makofi.
Nikamwambia baba, nini? Mbona sielewi? Akaniambia mwanangu, nina kama wiki hivi sili, sinywi, yani sifanyi chochote, lakini leo nimenyanyuka mwenyewe, nimekula, nimeoga mwenyewe.
Pe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Na leo tena asubuhi nimeamka nampigia simu, ananiambia mwanangu, yani sijui huyo mchungaji na nini, sielewi kwa kweli.
My God, nina Yesu Kristo.
Yani sielewi.
Mpe Yesu makofi.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Namshukuru baba, nashukuru kanisa na watumishi wake. Babangu kwa kweli yani kama vile hajawahi kusikia hata homa hata siku moja. Kwa kweli namshukuru.
Kwa hiyo kuanzia sasa imani yako imeongezeka.
Amina, yani imeongezeka.
Maana nilikuombea kusema nenda nyumbani baba yako amepona.
Amina. Amepona kabisa. Hata mimi nilikuwa ni mwimbaji jamani. Mimi nilikuwa naenda mpaka kwenye mikutano mikubwa, hata wanakuja nichukua kwenye praise, lakini ikafika hatua nikawa kabisa sina ile shauku ya kuimbia Mungu. Nikawa sina kabisa. Lakini Jumatano nilivyokuja nashangaa hata sauti yangu imerudi. Hata mtu akiniambia naimba vizuri.
Jumanne.
Na Jumatano, Jumanne nilivyokuja na Jumatano, yani nikasikia kabisa nimebadilika kabisa, imekuwa tofauti.
Jumanne, Jumanne, Jumanne. Huyu ulimwengu wa roho alikuwa mwimbaji praise mzuri. Alikuja nyumbani naweka mkono akasema tulichukua viapo tutaka imbe hapa. Nani wewe? Bibi yake niko Morogoro. Akasema nakutandika leo. Hataki uimbe, hataki imbe, nasema ataimba. Toka. Akafyatuka tele sauti naimba sahihi. Sumpe Yesu makofi. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Inua mkono wako juu. Bwana Yesu aku